Poa tu. Ziko poa.
Kama mnavyojua, jana jeshi la polisi lilikuja kunishusha kwenye jukwaa mnamo saa 11:24 wakati nikitimiza majukumu yangu ya kibunge kuongea na wananchi wangu kwa mujibu wa sheria ya bunge. Kuna sheria ya bunge inaitwa The Parliamentary Immunity Powers and Privilege ya mwaka 1988, na katika sheria hii kifungu cha 4(1) chenyewe kinaagiza vyombo vya ulinzi vifacilitate na kuhakikisha mbunge anatimiza majukumu yake ya kuongea na wananchi. Na kifungu cha pili kinasema mtu yoyote atakayeingilia na kuvuruga mkutano wa mbunge, mtu huyo anakuwa amevunja sheria na anatakiwa achukuliwe hatua za kisheria. Kwa hiyo baadhi yenu mliona jana nikiwa nahutubia mkutano wa hadhara nikiongea na wananchi wangu, polisi zaidi ya 30 wakiwa na magari na kutisha watu, sikupewa notisi yoyote, nikashushwa kwenye jukwaa nikihutubia wananchi. Na kitendo kile kwanza ni udhalilishaji wa bunge kama bunge kama taasisi, lakini vile vile ni kunidhalilisha mimi kama kiongozi wa wananchi, kwa sababu nilikuwa sifanyi jambo lolote la kihalifu na mimi sio mhalifu, na sheria inakataza. Kibinadamu tu kama nilikuwa na makosa walipaswa wangesubiri nimalize mkutano wangu, alafu kama kuna mtu amelalamika waje wanikamate, lakini wamenishusha kinyume kabisa nikifanya kazi yangu. Sasa wakanipeleka polisi, wakaanza kunihoji kwa kisingizio cha kwamba mimi nafanya uchochezi, kitu ambacho mimi nakana kwamba nilikuwa sifanyi uchochezi, kwa sababu kazi ya mbunge ni kuelimisha, kuhabarisha, kuikosoa, kuisimamia serikali na kuchochea maendeleo katika jimbo. Kwa hiyo kama mbunge ninayo haki ya kuzungumzia mambo ya demokrasia, nina haki ya kuzungumza mambo ya utawala bora, nina haki ya kuzungumza mambo ya haki za binadamu. Mimi ni kiongozi, lazima haya mambo niyazungumze. Sasa kitendo cha polisi walichokifanya jana ni kutaka kuonyesha kwamba hili ni police state, ni kama tuko kwenye utawala wa kipolisi ambapo sasa polisi anakuwa mkamataji na anakuwa hakimu yeye mwenyewe. Na niseme tu kwamba kitendo hiki kimeniudhi sana. Waniache mimi na chama changu tupambane na CCM, wasisaidie CCM. CCM imechoka, iko dhoofu, iko tabani, iko ICU. Wanajaribu kuisaidia CCM. CCM wajitokeze, wajibu hoja. Mimi ni mbunge, ninayo haki kwa mujibu wa sheria kuikosoa serikali iliyoko madarakani na kuichonganisha na wananchi ili wasiichague tena mwaka 2020. Hiyo ni majukumu yangu ya kisiasa, na ndio maana yake nakuwa mpinzani. Lakini tulivyoenda kule wakachukua maelezo yangu, wakaniambia asubuhi ya leo niende kuripoti, wakanipa dhamana. Lakini mimi kwa jinsi walivyonikamata nitegemea labda naenda kunifunga labda wiki mbili, na and I was ready for that. Lakini wakaniambia, wakanipa dhamana, wakasema nirudi nyumbani asubuhi nimeenda kuripoti. Wameniambia nirudi tena, wanasema tena wataniita. Kwa hiyo sijaelewa kwa nini nimefanyiwa, ningeweza kusema unyama wa hali ya juu kama kiongozi naongea na wananchi. Na huwezi kuniambia nizungumze democracy bila kusaiti mifano. Huwezi kusema nizungumze haki za binadamu bila kuweka mifano, wala siwezi kuzungumza mambo ya utawala bora bila kuweka mifano. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu na kisheria, jeshi la polisi limenionea, na imekuwa sio mara moja, limekuwa likizuia mikutano yangu bila sababu, likikiuka kabisa sheria ya vyama vingi, lakini vile vile the Parliamentary Act ina ile sheria ya kinga haki na madaraka ya bunge imekuwa kikiukwa, na matokeo yake bunge letu limekuwa likidharauliwa. Kwa hiyo nawasikiliza wanachotaka kukifanya, lakini niseme tu kwa wananchi kwamba kwenye kusema sitanyamaza, na wala polisi kwa mujibu wa sheria hii hawana haki ya kumpangia mbunge nini cha kuzungumza. Mtu yoyote kama nimemkwaza kwenye jukwaa, yeye ndiye anao huo wajibu wa kwenda kunishtaki, sio polisi. Polisi wahakikishe mkutano umeenda salama, nimemaliza. Sasa kama kuna mtu amekwazika, yeye ndio kama ametukanwa, kama tumemtukana Magufuli, yeye aende mahakamani anishtaki, lakini sio polisi wanikamate kwa niaba ya Magufuli. Polisi wana haki ya kunilinda mimi kama wanavyomlinda Magufuli, kama wanavyolinda mbunge wote wa chama chochote, lakini wao wasiwe wanatoa madai Kwa niaba ya mtu mwingine. Wanachokifanya polisi hapa, wanasimama kwa niaba ya serikali iliyoko madarakani, kitu ambacho ni makosa makubwa sana. Wanachochea vurugu. Polisi kimsingi wanachochea vurugu katika nchi yetu, nchi ambayo ina amani na utulivu. Watu waache sisi tukabiliane na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wanajaribu kununua madiwani, haiwasaidii. Umaarufu unazidi kuporomoka. Sasa wameamua sasa kuzuia mikutano yetu. Wasimame wajenge hoja zao. Sisi tunasema uchumi unashuka katika nchi hii, maisha ni magumu. Sisi tunasema kwamba marupurupu ya wafanyakazi hawapati wanaopandishwa vyeo, hata mapolisi waliokwenda likizo wanaopandishwa vyeo hawalipwi. Tunaiambia serikali ina hela. Tumesema Bombardier imekamatwa. Sasa hayo mambo wajibu kwa hoja. Political problem inakuwa solved na political solution. Huwezi kuhujiwa wao walivyo komba walivyoimba iyena iyena tuachane chane mafisadi. Sisi hatukuwapiga virungu. Sisi tukasema mafisadi tuwamwage tuwamwage. Tulikuwa tunawajibu hoja za kisiasa kisiasa. Sasa wenzetu baada ya kutujibu kisiasa wanatumia polisi. Kwa hiyo mimi kama mbunge sijakubaliana na utaratibu ambao OCD anaendelea nao, ambao najua inawezekana anapewa maagizo, lakini kwa mujibu wa sheria yeye ndiye atakayejibu. Nitakata rufaa kwa sababu wamezuia mikutano yangu ambayo nitakiwa nifanye leo na kesho Kitwiru kwa barua hii hapa ambayo wameniandikia, na labda niwasomee. Anasema, rejea barua yako isiyo na kumbu namba ya tarehe 21 mwezi wa 9 2011 ambayo nilijibu kwa barua yangu yenye kumbu namba hiyo hapo ya tarehe 22 ambayo niliafiki kufanya mikutano yake wa kibunge kwa lengo la kutoa taarifa za shughuli za kibunge za mbunge wa Iringa mjini kwa wananchi wa Iringa mjini katika kata ya Mlandege, Kihesa na Kitwiru. Aidha, katika barua yangu nilikutaka kuzingatia masharti ambayo niliorodhesha kwenye barua hiyo. Kimsingi hana mamlaka hayo. Hawezi kunipangia mimi nizingatie. Mimi hawezi, mimi ni kiongozi. Mimi natakiwa nilinde. Polisi wanatakiwa provide ulinzi. Wasinitoe kwenye mkutano kama mimi kibaka. Mimi sio kibaka wala sio mimi haramia. Mimi nimechaguliwa na wananchi. Kwa kuwa umekiuka masharti, yani masharti ananipangia polisi, mimi mbunge. Kama ni masharti Magufuli anakiuka anapoongea kwenye mkutano wa kuapisha wanajeshi, analeta watu wa CCM waongee. Yale ndio masharti anayokiuka Magufuli. Kwa sababu mkutano wa serikali yale hawakumshusha kwenye jukwaa. Anasema kwa kuwa umekiuka masharti na badala yake umehutubia mkutano katika uwanja wa Mlandege kwa kuleta uchochezi mkubwa dhidi ya wananchi na serikali yao pamoja na vyombo vya dola kwa kuwaeleza wananchi kuwa tukio la kupigwa risasi Mheshimiwa Tundu Lissu mbunge wa Singida Mashariki vyombo vya dola vinahusika. Kitendo hicho kimeleta hofu kubwa kwa wananchi na kukosa imani kwa vyombo vya dola vinavyowalinda. Kwa sababu hiyo nasitisha mikutano ambayo ilipangwa kufanyika tarehe 25 katika kata ya Kihesa na tarehe 26 katika kata ya Kitwiru, kwani tayari kuna tuhuma dhidi yako zinaendelea kuchunguzwa. Namba moja, chombo pekee kinachoweza kusema mimi nilikuwa nafanya uchochezi sio polisi. Mahakama ndio inaweza kusema kwamba Msigwa alikuwa anafanya uchochezi. Sasa polisi hapa wamenikamata tayari wananiita mchochezi. Ndio maana naita inakuwa dola, inakuwa police state. Kwa sababu polisi hawezi kukamata na kutoa hukumu za hiyo hiyo. Anayeweza kusema maneno aliyoongea Msigwa kwa mujibu wa sheria ya uchochezi sio RCO wala sio OCD. Inatakiwa hii kesi iende mahakamani. Mahakama wanisikize niliyoyasema, ndio waanze kusema kwamba Msigwa ni nani? Ni mchochezi. Sasa polisi hapa tayari wanasema, kwa sababu katika sheria ya uchochezi kama mimi ni mchochezi, polisi wanatakiwa walete mtu ambaye nilimchochea. Baada ya kumchochea yale maneno aliyochochea kaenda akafanya uhalifu huko. Sasa hawajapeleka mtu huyo niliyemchochea mahakamani akaeleza nilichokichochea na kusema wananchi wana hofu. Hiyo hofu wameipimaje? Kwa hiyo polisi wanakamata wenyewe, alafu tena wanakuwa wao wenyewe mahakimu. Kwa hiyo ndio maana nasema polisi wanatumika na Chama cha Mapinduzi kutuzofisha wapinzani. Mimi sio mchochezi. Lakini la pili, mlalamikaji wa kesi wanaosema wanaweza kanipeleka mahakamani ni RCO. Yaani RCO versus Msigwa. Hiki ni kichekesho kingine tena. Sasa mimi kama mbunge na taasisi nakata rufaa kwa mujibu wa sheria ambayo nitakata rufaa kwa waziri, lakini vile vile nimekuwa nikishauriana, niko kushauriana na mawakili wangu, tunataka tumfungulie mashtaka OCD in personal kwa kutumia madaraka yake vibaya. Kwa sababu unaweza ukapewa bunduki na serikali, lakini bunduki iliyopewa na serikali kama wewe ni polisi, ukiitumia vibaya ni makosa yako mwenyewe. Ni kama yule aliyemuua Mwangosi, yuko kifungoni kwa makosa yake mwenyewe ya kutumia vibaya nini. Kwa hiyo hata OCD huu muhula aliougonga huu, akiugonga kutumia vibaya, tunamshtaki yeye ni personal, kwa sababu hakuambiwa fanya haya, Anatakiwa afanye mambo kwa mujibu wa madaraka. Anatakiwa akasome sheria ya uchochezi, asome sheria kinga na madaraka ya bunge, akasome sheria ya vyama vingi, ndipo aweze kutoa maamuzi. Lakini haya ni maamuzi ya kukisaidia chama tawala, na sisi hatutakuwa tayari. Kazi yangu mimi kama mbunge wa upinzani ni kuchochea wananchi waone makosa ya serikali iliyoko madarakani ili wasichague tena uchaguzi ujao. Sasa huwezi kuita huo ni uchochezi, ndio majukumu yangu ya kazi.